Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Marami. Tulikuwa tunazungumzia masala ya kuhusu kuoga kwa mwenye kufanya nini, kwa mwenye kuosha maiti. Sana leo tuliyazungumza, tukawa hapa tuko na faida moja katika kauli ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, baada ya kuleta hadithi hiyo ya kusema man ghasala maitan falyaghtasil. Mwisho mwisho kwenye Irwaul Ghalili Sheikh akamalizia akisema wa biljumla fahadhihi khamsatu turuqi lilhadithi ba'daha sahih. Yani tukitizama hizi hadithi zote Sheikh amezikusanya kwenye Irwaul Ghalil mujalada wa kwanza, anasema hizi zote zipo njia tano za hadithi, baadhi yazo ni sahihi, wa ba'daha hasan, na zingine ni hasan, wa ba'daha dhaifun munjabir, na zingine ni dhaifa lakini zenye kupeana peana nguvu. Fala shakka fi sihhati alhadithi indana, hakuna shaka kunako usahihi wa hadithi kwetu sisi. Yani kwake Sheikh Al-Albani anaona kuwa hadithi ni sahihi, lakini kama mnakumbuka tumezungumzia kwamba kuna wanazuoni wameona kuwa hadithi ni dhaifu. Tena kama tukusahau, bila shaka tumetaja na umesikia na wanazuoni wakubwa kina Imam al-Bukhari wote wakiwemo, Imam Ahmad pia akiwemo, wallahu a'lam. Kwa hiyo Sheikh neno la mwisho akamalizia akisema walakin al-amru fihi lilistihbab, lakini amri iliyomo ndani ya hadithi ni amri ya kuonesha kwamba ni sunna kuoga, sio lazima, la lilwujub, sio lazima. Kwa nini? Li'annahu qad sahha ani sahaba, kwa sababu imesihi kutoka kwa masahaba, annahum kanu idha ghassalu almayta, kwamba masahaba wamekuwa wakiosha maiti, faminhum man yaghtasil, kuna wale walikuwa wakioga, wa minhum man la yaghtasil, na kuna wale wengine ambao wamekuwa hawaogi. Akasema haya masala ameyazungumza kwenye kitabu chake Ahkamul Janaiz wa Bid'aha. Sawa, hiyo ni faida kutoka kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah. Na masala tumeona kwamba yana khilafu kati ya wanazuoni na tukazungumza pale ambapo tunapoelekea, wallahu a'lam. Na leo tunaingia kwenye hadithi yetu ya 71. Naam, some
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وعن عبد الله بن أبي بكر رضي الله تعالى عنهما أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حزم ألا يمس القرآن إلا طاهر. رواه مالك مرسلا، ووصله النسائي وابن حبان، وهو معلول. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه. رواه مسلم وعلقه البخاري. وعن
hadithi yetu ambayo tunaanzana nayo leo, hadithi ya Abdullah ibn Abi Bakri rahimahullah. Ilikuwa yangu anna fil kitabi alladhi katabahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Amr ibn Hazm, kwamba barua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwandikia Amr ibn Hazm, ndani ya ile barua pamekuwemo neno linasema alla yamassa alqur'ana illa tahir, asiwi yoyote atakayeshika Qur'ani isipokuwa yule aliyekuwa tahir. Rawahu Malikun mursala. Hii hadithi ameipokea Imam Maliki ikiwa ni mursal. Sawa? Na tunafahamu kwa wanazuoni wa hadithi wa zama zetu hizi za kisasa, al-mursal Ma adafahu tabi'iyu ila nabii sallallahu alayhi wasallam au ma qala tabi'iyu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fahuwa mursal. Sawa, kwamba an la yamassa alqur'ana ila tahir, asishiki Qur'ani isipokuwa aliyekuwa tahir, aliyekuwa tahara. Wa wasalahu an-Nasa'i, na Imamu an-Nasa'i akaiunganisha, yaani akaifikisha hadi kwa Mtume. Nini maana yake? Imam Malik amepokea kutoka kwa tabi'i mpaka kwa Mtume, pale katikati hakutajwa mtu, lakini Imamu Nasai yeye akamtaja tabi'i na akamtaja mtu aliyopo katikati amba sahaba, akaleta na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Ibn Hibban, na Ibn Hibban pia ameifikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema wa huwa ma'lulun, bimaana hii hadithi ina ugonjwa, ni dhaifu. Sawa. Ibn Hajar anasema kuwa ni dhaifu, Sheikh Al-Albani anasema kuwa ni sahih, na Sheikh Ibn Baz anasema kuwa ni sahih.
Hapa tuandikia وضعفه الألباني في ضعيف الجامع.
Kitabu cha nacho Dhaif al-Jami, hicho kitabu nikitegemeaje. Hapa kwenye Irwaul Ghalil Sheikh amesema kuwa ni sahih. Kwenye kitabu changu kiswa anavyotaja. Tuko nayo hapa karibu yetu Irwaul Ghalil, hadithi ya 122. 122. Sawa. 122 Sheikh Al-Albani anasema alipoleta hadithi ya Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm an abihi an jaddihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama kataba ila ahli al-Yaman kitaban wa fihi la yamassu al-Qur'ana illa tahir, rawahu al-Athram wa Daraqutni muttasila, kufika kwa Mtume. Wahtaja bihi Ahmad, Imam Ahmad akitolea kwa hoja hii hadithi. Wa huwa li Malik fi al-Muwatta mursala, na iliyopo kwa Imam Malik kwenye Muwatta ni mursala. Sheikh Al-Albani anasema sahihun, hadithi ni sahih. Sahihul Jami ni kitabu cha Sheikh Al-Albani rahimahullah, lakini sio kitabu cha kutegemea sana kama hivi vitabu vingine. Sawa. Akafika anataja sababu za kuipasisha hadithi hiyo na kusema kuwa ni sahih. Sawa. Haya. Kwa hiyo tunaona kwamba Sheikh Al-Albani amesema hadithi ni sahih. Sheikh Ibn Baz amesema kuwa ni sahih. Hata doktori wetu huku Mahir Yasin Al-Fahal naye pia amesema kuwa ni sahih. Sawa. Lakini Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani yeye amesema kuwa ni dhaifu. Kwa kwenye hii hadithi panatokea mzozo kwa wale wamesema kwamba hadithi ni sahihi, wameona kwamba vile haijuzu mtu kushika Qur'ani hali ya kuwa hana tahara, iwe kubwa iwe ndogo, haijuzu. Sawa. Wengine pia wameona kuwa hadithi ni sahihi, ila wakasema hii hadithi inakusudia nini? Asishike Qur'ani isipokuwa Muislamu, kafiri asishiki. Sawa. Haya, wengine nao wameona kuwa hadithi ni dhaifu, wao wakaona kwamba vile Qur'ani inaruhusiwa kushikwa na mtu mwenye janaba, mwenye hadathi ndogo, mwenye hadathi kubwa, wote wanaruhusiwa kufanya nini? Kushika Qur'ani. Tukote mpaka hapo eh? Tungali kwenye hadithi yetu hiyo moja.
Ndio maana sasa min babil faida katika haya masala wanatuambia ikhtalafa alulamau, sawa, fi man yuridu massa almushaf hal yushtaratu an yakuna ala taharatin min alhadath am la. Wanazuoni wameikhtilafiana, mtu akitaka kuishika mushaf ni lazima awe na tahara am la. Kauli ya kwanza ikasema yuhramu ala almuhdithi massa almushaf, yuhramu ala almuhdithi massu almushaf, ni haramu mtu mwenye hadathi kuushika mushaf. Hii ni madhhabu ya aimatul arba na ndiyo chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwa maana imamu wa nne ameona kwamba ni haramu mtu ambaye hana udhu hana tahara kushika mushaf, sawa. Na ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah naye akachagua hilo kwamba la yajuzu, sawa. Na Sheikh Uthaymeen pia yumo katika hii sampuli hapa, na Sheikh Ibn Baz pia yumo katika hili likundi, wallahu a'lam. Kauli ya pili inasema tustahabu lahu tahara, ni inapendeza kutawadha, sio lazima, wala tajibu, sio lazima. Kwa hiyo mtu unaweza kuwa hauna udhu ukaushika mshafu, la basi, iwe ni udhu mkubwa au udhu mdogo, na ruhusiwa kushika mshafu, lakini ukitawadha ni afdal, sawa. Qala al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi amesema ikhtaraha al-Iraqiyuna, watu wa Iraqi wameona huo mtazamo, sawa. Watu wa Iraqi wao wamechagua huyo mtazamo, sawa. Ukitazama kwenye kitabu kinaitwa Al-Khilafiyati cha Imam al-Baihaqi. Kadhalika al-madhhabu ya Dhahiria, na pia Imamu Ibn al-Munziri naye pia akaona kwamba vile sio lazima kutawadha, sawa. Na ndio msimamo wa shekhe wetu Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, sawa. Tuwafuatane na dalili yao, tuzisome wala la? Hizi kundi zote mbili jinsi zilivyozozana, wale wamesema kwamba ni haramu, dalili yao wameleta wakisema innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Ni Qur'ani tukufu hiyo, sawa, iko kwenye Lauhil Mahfuz, la yamassuhu illa almutahharun, hakuna anayeshika isipokuwa waliotaharishwa. Hapo akaleta vitu vya kilugha kwamba al-ayatu khabarun bimaana nahi. Hii aya imekuja kwa mfumo wa habari, kama vile ni habari Allah iko anatoa, lakini hii habari inakuja kwa maana ya makatazo, yani tunakatazwa. Ay la yamassu almushafa illa almutahhar, haishiki mashafu isipokuwa aliyetaharishwa. Walmutahharu huwa almutatahhir, na yule aliyetaharishwa ni yule mwenye kujitaharisha min alhadathi alasghar walakbar, ni yule mwenye kujitaharisha kutokana na hadathi ndogo pia na uchafu mkubwa. Wa minhu alhaid, na ndani yake panaingia nini? Alhaid. Dalili hiyo ni dalili yao, sawa eh? Wa ujiba, wakajibiwa bi anna almurada bilmutahharun almalaika, maksudio neno almutahharuna ni wa malaika. Wadhamiru fi qawlihi la yamassuhu yaudu ila aqrab madhkur wa huwa alkitabu almaknun, kwamba waliotaharishwa na malaika, na dhamiri ya kwenye neno la yamassuhu haishiki inarudia kwa kile kilichotajwa karibu ambacho ni alkitabu almaknun. Na hii ni tafsiri ya nani? Ibn Abbas. Sawa, hiyo ni tafsiri ya Ibn Abbas. Ukitazama kwenye tafsiru Tabari mujalada wa 11, ukitazama kwenye Ahkamu al-Quran ya Imam al-Jassas, ukitazama kwenye tafsiri ya Ibn Kathir, ukitazama kwenye tafsiri ya Imam Suyuti, sawa, wakileta maana wakisema kwamba aliyefasiri kwamba mutahharuna ni wa malaika ni nani? Ni Ibn Abbas. Hivyo vitabu vyote wamevitaja, sawa. Wa fi maana al-mutahharun aqwal, neno mutahharun kuna kauli nyingi nyingi, sawa. Faqila al-muradu bihim al-malaika, wanaokusudiwa hapa ni wa malaika. Basi nafikiri kwa makusudio yake al-mutahharina min adh-dhunub, ni wale wametaharishwa kutokana na madhambi.
Wengine wakasema almutahharuna min alahdath wal anjas, ni wale waliotaharishwa kutokana na hadathi na najis. Wengine wakasema almutahharuna min ashirki, ni wale waliotaharishwa kutokana na shirki. Waqila maana la yamassuhu, maana neno la yamassuhu pia wakakhtilafiana. Wamoja wakasema la yaqra'uhu illa almutahharun, yani hawaisomi Qur'ani isipokuwa waliokuwa almutahharuna, ay almuwahiduna, wale wenye kumpwekesha Allah. Wengine wakasema la yajidu ta'amahu wa naf'ahu wa barakatahu illa almutahharun, hakuna anayepata ladha ya Qur'ani, manufaa ya Qur'ani, baraka za Qur'ani isipokuwa almutahharuna, ambao ni watu gani? Almu'minuna bilqur'ani, wanayo yamini Qur'ani. Amesema hivyo Ibn Arabi na Imam al-Bukhari pia amechagua hilo. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam dhaqa ta'amu al-iman man radiya billahi rabba bil-islami dina bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Waqila, wakasema ingine taarifu, la yu'rafu tafsiruhu illa man tahharahu Allah min ash-shirki wan-nifaq. Maana ya hiyo aya, maana yake hakuna anayejua tafsiri ya Qur'ani isipokuwa yule ambaye Allah amemtaharisha kutokana na shirki na unafiki. Wengine pia wakasema tafsiri yake la yuwafiqu lil'amali bihi illa suada, hawafikishi kutendea kazi Qur'ani isipokuwa wale watu wema. Sawa. Waqila la yamassu thawabahu illa almu'minun, wakasema pia hakuna anayepata thawabu za Qur'ani isipokuwa ni waaminifu. Hizi ni tafsiri zote zinapatikana ndani ya hiyo aya la yamassuhu illa almutahharun, tafsiri ya hiyo aya tu. Tazama tafsiru al-Qurtubi mujalada wa 17, kitabu Zadul Masir mujalada wa 8, Fathul Qadir, pamoja na tafsiru Abi Suud. Sawa. Waqala Malik, Imam Malik rahimahullah kasema ahsanu ma sami'tu fi hadhihi al-aya, mazuri niliyosikia kuhusikana na hii aya la yamassuhu illa almutahharun. Yani kwenye tafsiri zote ambazo nishapokea nishasikia, tafsiri ambayo nimeona kwamba vile ndio nzuri na ndio iko karibu na haki, yani ndio inasogelea. Inama hiya bimanzilati hadhihi alaya allati fi Abasa, hii aya la yamassuhu illa almutahharun iko na nafasi kama ya hii aya inapatikana kwenye suratu Abasa. Qaulullahi tabaraka wa taala, kauli yake Allah aliposema kalla innaha tadhkira faman shaa dhakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara kiramin barara. Bimaana hapa anatuonyesha kwamba vile almutahharuna maana yake malaika, kwa kustadili na hii aya. Sawa mashe zangu. Kwa hiyo Imam Maliki, yeye Imam Maliki anaona kwamba vile mwenye hadathi kubwa au ndogo haijuzu kwake kushika mashafu, lakini hii aya Imam Maliki anaona kwamba vile ni wa malaika ndio wanaokusudiwa hapo. Sawa. Qala Ibn al-Munzir, al-Imam Ibn al-Munzir anasema qala Anas wa Ibn Jubair wa Mujahid wa Dhahhak wa Abu al-Aliya al-murad bil aya al-malaika. Anas kule juu kwanza tunamuona Ibn Abbas, na hivi pia tunamuona Anas. Ibn Jubair tabi'i mkubwa mufassir, Mujahid mufassir, Ad-Dhahhak ni mufassir, Abu al-Aliya pia ni mufassir. Wanasema makusudia neno al-mutahharuna kwenye hii aya ni al-malaika. Sawa? Haya, tunakwenda. Nijibu tuachane nalo. Sawa? Haya. Hapa anatuambia la yamassuhu illa almutahharuna, illa almutahharuna. Almutahharuna ismu maf'ul. Neno almutahharuna waliotaharishwa ni jina la chenye kutendwa. Walau kana yuridu almutatahhar au almutatahhir, kama angekuwa anakusudia mwenye kujitaharisha ni mwanadamu akichafuka sana ajisafisha, la abara bismi alfa'il, angetumia ismu alfa'il, hangesema mutahharuna, angetumia ismu alfa'il, jina la mtendaji, kama alivyosema kwenye Qur'ani Allah, wallahu yuhibbu tawabina, wallahu yuhibbu tawabina, Allah anapenda wenye kutubia, wa yuhibbul mutatahhirin, pia Allah anapenda wanaojitaharisha. Falmuhim, wakaleta dalili ya pili, wale wamesema kwamba ni haramu kushika Qur'ani. Baada hiyo aya tushana na majibu ya aya. Wakaleta dalili ya pili, hadithi alipokea Imamu Daraqutni rahimahullah, hadithi ya Suleiman ibn Musa qala sami'tu Saliman yuhaddithu an abihi, nimemsikia Salim akihadithia kutoka kwa baba yake akisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la yamassul qur'ana illa tahir, haishiki Qur'ani isipokuwa aliyekuwa tahir. Hii hadithi ni dhaifu, sanad yake ina udhaifu kwa sababu ukichunguza unaona hapa kwenye sanad alituambia Muhammad ibn Thauban, Sa'id ibn Muhammad ibn Thauban. Ukianza hapa Daraqutni qala hadathana al-Husayn ibn Ismail hadathana Sa'id ibn Muhammad ibn Thawab hadathana Abu Asim hadathana Ibn Jurayj an Sulaiman ibn Musa. Sawa? Hapo ukitizama vizuri Ibn Jurayj amesema an Sulaiman. Sawa? Na Ibn Jurayj ni mudallis. Sawa. Kwa hiyo ukitizama hapa Ibn Jurayj sifa yake yeye ni mudallis. Sawa? Na tunafahamu kwenye fani ya hadithi mtu akiwa ni mudallis, kusema tukubali hadithi zake inabidi atupokelee kwa uslubu wa kusema hadathana, asitwambie an. Akitwambia an, hiyo hadithi tunaiweka pembeni. Salamu alaykum wa barakatuh. Hiyo hadithi tunaiweka pembeni. Sawa. Kwa hiyo Ibn Jurayj ni mudallis, kisha ametumia neno an. Sawa? Ndio maana anatuambia hii hadithi ni dhaifu. Kitu cha kwanza, fihi an'anatu Ibn Jurayj, pako an'ana ya Ibn Jurayj. Tukisema an'anatu Ibn Jurayj, maana ametumia an fulani, wa huwa mudallis. Ibn Jurayj ni mudallis mukthir min at-tadlis, yani mtu ambaye anafanyaga tadlisi sana. Wa yudallisu an ad-du'afa wa ghairihim, tena wakati mwingine anafanya tadlisi kusondeka, sawa, kwa watu ambao ni maduafa. Ndio maana kusema tukubali itakuwa ni shida. Alafu pia pako wengine jamaa anaitwa Suleiman ibn Musa al-Ashdaq, sawa, huyu hapa kutoka kwa Ibn Jurayj, kutoka kwa Suleiman ibn Musa al-Ashdaq, sawa, na tunamuona Suleiman ibn Musa al-Ashdaq. Huyu jamaa wanatuambia kwamba ni mukhtalafun fi, wanazuoni wameikhtilafiana kwake. Kuna wale ambao wamesema kwamba ni fiqa, sawa. Ukitaka kwenye kitabu Tahdhib al-Kamal wamesema kuwa ni thiqa. Imamu Zuhri anatuambia inna makhulan yaatina, Makhula anatujia sisi, na Suleiman ibn Musa pia anakuja. Waimullahi inna Sulaimana la ahfadhu rajulain, anaapa kwamba Suleimani ni mwenye hifu kuliko Makhul. Ibn Saadi anatuambia Suleimani ni thiqa, sawa. Ibn Adi anatuambia kwamba Suleiman ibn Musa al-Ashdaqi ni faqih rawin. Kuendelea, hao ni wale ambao wamesema kwamba vile huyu jamaa ni fiqa. Imamu Daraqutni kwenye kitabu chake Al-Ilal akasema mina thiqat, ni katika watu waliokuwa thiqa. Imamu al-Bukhari akasema indahu manakir, huyu jamaa yuko na hadithi ambazo zinakuchukiza. Imamu al-Uqaili kwenye kitabu Ad-Du'afa, Imamu al-Uqaili akamtaja kwenye kitabu chake Ad-Du'afa al-Kabir. Hichi kitabu ni kitabu ambacho ametaja watu ambao ni madhaifu. Ibn al-Madini amesema mat'unun alayhi, ni mtu ambaye ametoaniwa, ametiliwa kasoro. Sawa.
Pia akasema kwamba vile huyu jamaa amejichanganya, alikuwa mwenye kuchanganyikiwa kabla ya kufa kwake, alikuwa akichanga mada. Abu Hatim akasema mahalluhu sidqi wa fi hadithihi ba'd al-ittirab, kwenye hadithi zake kuna baadhi ya mgongano mgongano. Sawa. Imamu An-Nasai akasema ahadul fuqaha wa laysa bilqawi. Ibn Hibban akasema kana faqihan wara'an kanu idha ijtama'u 'inda 'ata'i huwa alladhi kana yatawalla lahum su'al al-masail. Kwenye kitabu Takribu cha Imamu Dhahabi akasema saduqun faqihun fi hadithihi ba'd al-lin wa khulita qabla mautihi biqalil. Kwa hiyo sasa hapo ukitazama kaulu rajihi ni kwamba vile Suleiman ibn Musa al-Ashdaq ni saduqun lahu awham la yuqbalu ma tafarrada bihi, hakubali yani yale ambayo alipokea peke yake hayakubaliwi. Sawa.
مثلا صدوق.
Saduqun lahu awham la yuqbalu ma tafarrada bihi. Sawa mashazangu. Kwa hiyo huyu jamaa akiwa kwenye hadithi peke yake hatukubali mpaka tufanye nini? Mpaka hiyo hadithi ipate nyingine ya kuja kuipa nguvu. Sawa. Lakini hadithi yenye tuko nayo hapa Al-Hafidh Ibn Hajar amesema sanad yake kuwa ni hasan. Sawa. Tunaendelea. Hiyo ilipokelewa na Daraqutni. Tunakuja dalili yao ya tatu, hadithi ya Hakim ibn Hizam anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala la tamassu al-Qur'ana illa wa anta ala tuhrin. Mtume anamwambia Hakim ibn Hizam. Sawa? Hii hadithi nayo pia ina matatizo kwenye sanadi yake. Sawa. Unaona kwenye sanadi yake anatuambia pako jamaa anaitwa Matarul Warraq. Huyo Matarul Warraq sifa yake inasema Matarul Warraq dhakarahu Ibn Hibban fi Thiqat. Ibn Hibban amemtaja kwenye kitabu chake Athiqat akasema rubbama akhtaa, wakati fulani bimaana alikuwa akikosea. Kana pia akasema kana radiul hifdhi ala salahi fihi, alikuwa ni mwenye hifdhi mbovu mbovu, kwenye kitabu Mashahiru Ulama. Abu Hatim akasema salihul hadithi, mwenye hadithi zilizokuwa nzuri, huwa ahabu ilayya min Uqbati al-Asammi wa Sulaiman ibn Musa al-Ashdaq wa kana akbaru ashabi Qatada sinna, kwamba Abu Hatim alimtanguliza huyu kuliko Suleiman ibn Musa al-Ashdaq yule tuliyemtaja hapo mbele. Sawa. Na kuendelea. Kwa hiyo hadithi na yenyewe pia ina mambo marefu sana ndani yake. Sawa. Dalili yao ya nne, hadithi ya Al-Mughira ibn Shu'ba. Al-Mughira ibn Shu'ba qala, anasema qala Uthman sallallahu alayhi wabarakatuh. Qala Uthman ibn Abi al-As, hadithi dalili yao ya nne, wa kana shaban wafadana ala nabi sallallahu alayhi wasallam fawajadani afdaluhum akhdhan lilquran. Hadithi na kama ni ndefu, ukiendelea kuna sehemu ambapo unaona mtume amesema, anamwambia wala tamassa alquran illa wa anta tahir, usishiki Qur'ani isipokuwa na wewe uko tahara. Sawa. Hii hadithi nani amepokea kwanza? Imamu Tabarani fil Kabir. Sawa. Na yenyewe ukichunguza pia ina makubwa ndani ya sanadi yake. Pamoja Hisham ibn Sulaiman al-Makki, Abu Hatim anasema mutaribul hadithi huyu jamaa.
Al-Uqayli anasema fi hadithi an ghairi Ibn Jurayj waham, hadithi zake akizipokea kinyume na Ibn Jurayj, hiyo hadithi inakuwa iko na matatizo. Tuone hadithi kama imetoka kwa Ibn Jurayj, Hisham ibn Sulaiman na Ismail ibn Rafi kutoka kwa Ibn Jurayj. Kwa hiyo ina matatizo ndani ya sanadi yake. Sawa? Dalili yao ya tano pia ukichunguza kutoka kwa Thauban, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yamassu alqur'ana illa tahir, al-umratu al-hajj al-asghar. Hapa hii hadithi ukitizama anatuambia ni dhaifu jiddan. Sawa? Kwa nini dhaifu jiddan? Qala Ibn al-Qattan rahimahullah wa huwa isnadun fi ghayati ad-da'f. Hii ni sanadi ambayo ina udhaifu kabisa. Walam ajid lin-Nadri ibn Shafi'i dhikran fi shay'in min madhanni wujudihi wa huwa majhulun jiddan, ambaye ni an-Nadru. Where is huyo hapa An-Nadr ibn Shafi'i an Abi Asma ar-Rahbi. Sawa? Kwa Ibn al-Qattani pia amedhoofisha hii hadithi. Haya, hiyo ni dalili yao. Wako na nyingine dalili pia ya sita wanayoitoa ya kile kitabu ambacho Mtume ameandika kwa watu wa Yemen, alimwandikia Amr ibn Hazmi, ambayo ndio hii hadithi yetu tuko nayo eh? Sawa? Hii hadithi ni ndefu Sheikh. Alipokea Ibn Hibban, nadhani kwa alituambia Ibn Hibban. Na hapa anatuambia alipokea Ibn Hibban. Hadithi ni ndefu Sheikh. Imo vitu vingi sana. Yote ingaliki hadithi.
هذا الحديث
Naam.
رياض.
Sawa. Kwa hiyo ndani ya hii hadithi ina mambo mengi sana ambayo yanahusikana na ahkam. Kuna mambo ya dia, sawa. Kuna mambo ya kuhusikana na zaka humu ndani ya hii hadithi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana hichi kitabu kimekusanya. Sawa, nadhani tutaona kwa urefu wake. Sisi tuende penye tunahitajia sasa kwenye masala ya sanadi. Neno letu ndio ile hapa, sawa. Wala yamassu alquran illa tahir. Sawa? Kwa Ibn Hibban. Qala Abu Hatim Sulaiman ibn Daud, hadha huwa Sulaiman ibn Daud al-Khawlani min ahli Dimashq, thiqatun ma'amun. Wa Sulaiman ibn Daud al-Yamami la shay'a wa jami'uhuma yaruyan ali Zuhri. Hawa wamo ndani ya sanadi, tatizo linaanza. Hii hadithi kwenye sanadi yake kuna matatizo. Sawa? Kwenye sanadi yake kuna matatizo. Bali wengine wanazuoni wanasema kwamba as-sahihi ni kwamba hii hadithi ni mursal. Hii hadithi ni mursal. Ama kurudi kwenye sanadi yake ina udhaifu wa sana. Hapo tutakuwa tunazungumzia udhaifu wa hadithi. Sawa? Kwa hiyo hadithi yetu sisi ya kusema la yamassul Qur'an illa tahir ni hadithi ambayo kuna wale wameona kwamba ni sahih na kuna wale ambao wameona kwamba ni dhaifu. Sawa? Ha, tuendelee katika hoja sasa. Wengine wakasema hivi, hii hadithi, hichi kitabu chenye mtume aliandika, sisi hatustadili nacho kupitia upande wa sanadi. Sisi tunastadili na hii barua kwa kuwa umma umekubaliana na hii barua, umma wote umekubali kwamba hii barua kweli mtume aliitumanaga. Sawa. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema sahaha al-haditha bilkitabi al-madhkuri jama'atun min al-a'imma la min haythu al-isnad.
Hii hadithi wameisahihisha sio upande wa sanad, bimaana upande wa sanad njia zake zote ni dhaifu, bali min haythu shuhra, bali wamesahihisha kutokana na gisi risala hii imetambulika, imejulikana kama vile kweli mtume kaandikaga barua. Kwa hiyo kusahihisha risala, kukubali kwamba barua imeandikwa ni kitu kingine. Sisi wote mfano tunaona kama vile naandika barua kisha ninaitumana, wote mnaona gisi barua nimeitumana, sawa? Na wote mnakubali kweli Omar ameandika barua akaitumana. Wenye vimo ndani ya ile barua sasa wote hamkuviona, sawa? Kwa hiyo mwa mnakubaliana kwamba barua imeandikwa, lakini wenye vimo ndani ya ile barua ndio wenye hamjakubaliana kwamba vyote ni wenye Abu Aziz kaandika. Faqala Shafi'i fi risalatihi, sawa, lam yaqbalu hadha alhaditha hatta thabata indahum annahu kitab rasulillah. Watu hawakukubali hii hadithi mpaka ilipothibiti kwao kwamba kweli ni mtume ndio kakiandika hichi kitabu. Ibn Abdul Barr akasema hadha kitabun mashhurun inda ahli siyar, hichi kitabu kinatambulika kwa wana wa sira. Maarufun ma fihi inda ahli ilmi, yanajulikana yaliyomo kwa wana wa elimu. Maarifatun yustaghna bishuhuratiha anil isnad, kujulikana ambako kunatosheleza kwa kuzagaa kwake, sawa, kunatosheleza tu bila hata kungoja sanad. Li'annahu ashbaha tawatir fi maji'ihi, inafanana na mutawatir, inafanana kwamba vile ilipokelewa na watu wengi sana. Litalaqi nnas lahu bilqabul wal ma'rifa, kwa kuwa watu wamekubali kitabu hicho na wakakitambua. Al-Uqayli akasema hadha hadithun thabitun mahfudhun illa anna nara annahu kitab ghair masmu' mimman fawqa az-zuhri. Hapa panaingia masala tena ya inqita', kwamba pako tatizo fulani ambalo lipo huko. Shauri kuandikia hapo.
Hapana, kwa jina la Suleiman.
Sawa. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, qala Ahmad la shakka anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam katabahu la, hakuna shaka. Imam Ahmad anasema hakuna shaka kwamba mtume kaandika hii barua. Sawa. Munakasha, tunanakishi haya yaliyotangulia. Munakasha ya kwanza, da'wa talaqi an-nas lahu bilqabul, madai ya kusema kwamba watu wote wamekubaliana na hiyo barua, kama jinsi alivyosema Al-Hafidh Ibn Hajar kutoka kwa Ibn Abdul Barr kwamba al-maqsudu bin-nas, makusudio ya neno watu, humul ulama, ni wanazuoni, na hiyo inaonyesha kwamba vile ni ijma', bi maana wanazuoni wote wamekubaliana kwa hiyo barua. Sawa. Suala linakuja, wa hal hiya hikayatun lilijma' bima warada fihi min ahkam, wanazuoni wote wamekubaliana kwamba hii barua mtume ameiandika. Je, hilo la wanazuoni wote kukubaliana kwa hii barua linaonyesha kwamba na yenye ndani ya barua wamekubaliana kwayo? Sawa. Au ilijmaa ala sihhati alkitab wa thubuti, au ni makubaliano tu ya kuonyesha kwamba kweli barua imeandikwa. Wala yalzamu minhu alijmaa ala dalalatihi, wala hiyo hailazimishi eti iwe ni makubaliano ya vile vyenye vimo ndani ya hiyo barua. Li'annahu qad yasihhu ad-dalil wa yunaza'u fi al-istidlal, inaweza ikaswihi dalili ikawa sahihi, lakini sasa watu wakakhtilafiana, je, inatumika ama haitumiki? Ikawa ni nukta nyingine. Vyote hivyo vinawezekana. Wa in kana rajihu anna al-maqsud al-ijma', japokuwa kaulu rajih kwamba kinachokusudiwa ni ijma' ala sihhati al-kitab, ni ijma' ya kusihi kwa kitabu, ile barua kwamba imeandikwa, sawa. Wa da'wa anna al-kitaba mutalaqa bilqabul yadkhuluha ma yadkhuluha, na kudai kwamba kitabu hicho kimekubaliwa na watu wote, panaingia moja kuingia humo, sawa sawa. Moja, kuthibitisha haya makubaliano kwamba watu wamekubali hichi kitabu. Fa inna kathira min alfuqaha'i qad yad'una fi ahadithi annaha mutalaqa fi alqabul, mafuqaha wengi wanadai kwenye hadithi fulani hii hadithi umma wamekubaliana kwayo, sawa. Na ukichunguza wa inda tamhis, wakati wa kuchunguza kwa kina utakutana kwamba vile havijathibiti hivyo vitu.
Na wala hatujaona Imamu al-Bukhari, Imam Muslim wakipokea kwenye vitabu vyao hadithi, sawa, ndani ya sahihi zao hadithi za kutegemewa kuwa watu wote wamezikubali kwa kabuli, sawa. Wa innama al-mu'tamad huwa al-isnad, bali kinachozingatiwa kinachotegemewa ni nini? Ni sanadi. Waqad da'afa hadha al-mursal Daud Dhahir wa Ibn Hazm wa Ibn al-Munzir. Na tukitizama hii yenye wanasema kwamba vile watu wamekubaliana kwayo kwamba ni hadithi kutoka kwa Mtume, tunaona pako wanazuoni wenye wamedhoofisha, sawa. Hapa pato al-Hafidh Ibn Hajar pekee amesema ni maalul, kumbe hiyo ijmaa hamna. Sio kama tunaelewana? Hiyo ijmaa hamna, maana ijmaa ingekuwepo hao wenye wamedhoofisha nao tunawaweka wapi?
Wangekuwa
Hawangekuwepo. Wa khilafuhum mu'tabar, na khilafu yao inategemewa, inazingatiwa, sawa. Hii inatosha kwamba vile madai ya kusema ni ijmaa ni batil, ijmaa hiyo haikubaliki, sawa. Haya, twende kwa haraka haraka. Ukija kwa wale ambao wamesema sasa kwamba inajuzu kuishika Qur'ani hata kwa ambaye hana udhu, wao wameleta hoja ya kwanza wakisema hakuna dalili iliyokuwa sahihi ya kukataza kuishika Qur'ani. Hakuna dalili iliyokuwa sahihi. Hizi hadithi zilizopo unaona kama ilivyokuwa ikhtilafu. Mmoja amesema ni sahihi, wengine wamesema kuwa ni dhaifu. Sawa. Bali ukichunguza na wale wamesema kuwa ni sahihi, ni sahihi kwa njia zake.
lakini hadithi mwanzo alitaja na zetu zina matatizo.
Zina matatizo. Ndio tuko tunasema kwamba ni sahihi kwa njia zake, yani zile njia zake ndio zinapeana nguvu. Sawa? Kisha pana masala ya kiakili ambayo yanakuja. Hichi kitu ni katika umumi albalwa, ni katika masala ambayo umma unayahitajia. Sawa? Umma unahitajia ya masala, watu wanachafuka, wanaingia kwenye hedhi, wanaingia kwenye janaba, wanahitaji kushika Qur'ani. Hivi kweli haya masala gisi yanahitajika katika jamii, sawa? Ndio yangekuja kwenye hadithi za vurugu vurugu hivi, hayakuji wazi. Masala madogo madogo, adhkari za kula, dua za kutoka chooni zimekuja kwenye hadithi zilizokuwa sahihi. Kisha masala muhimu kama haya ambayo yanahitajika katika jamii yaje kwenye hadithi za vurugu vurugu hivi. Sijui kama inaeleweka. Haya. Kwa hiyo na ndio maana wale wengine pia wakasema kwamba la yamassu alqur'ana illa tahir, maksudia neno tahir pale ni mu'min, kutokana na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema almu'minu la yanjus, muaminifu huwa hawi najis. Na ile aya akasema innamal mushrikuna najasun, washirikina ni najis. Kumbe hii tahir, muaminifu yeye ni tahara. Na tabaan tunakubaliana kwamba vile Mtume aliposema innamal mu'minu la yanjus, kinyume cha najasa ni tahara. Kumbe yule Abu Huraira wakati alikuwa yuko na janaba, sawa, akakataa kukaa karibia Mtume. Mtume ndo akamwambia muaminifu la yanjus, muaminifu hanajisiki. Kumbe hii ni dalili inaonyesha kwamba vile Abu Huraira na wakati yuko kwenye janaba alikuwa tahir. Inaeleweka hiyo Sheikh? Na hapa Mtume anatuambia la yamasul Qur'ana illa tahir, haishiki Qur'ani isipokuwa aliyekuwa tahir. Kumbe inatuonyesha kwamba vile hata mwenye yuko kwenye janaba ni tahir, anaruhusiwa kuishika Qur'ani. Hata mwenye yuko kwenye hedhi ni tahir, anaruhusiwa kuishika Qur'ani. Lakini mushrik kafiri yeye haruhusiwi kwa sababu gani? Ni najis. Sawa? Subhanallah. Sawa Sheikh. Sawa mashangu. Kwa hiyo haya ni masala ambayo yako na khilafu, sawa. Na kwa kuwa kama jinsi tumesema, wale wamesema kwamba sio lazima, yani inajuzu mtu mwenye hadathi kubwa au ndogo kushika udhu. Wao wanakwambia adamu dalili almuqtadi liwujubi tahara, kwa kuwa hakuna dalili inalazimisha kuishika kuwa na tahara wakati wa kuishika Qur'ani. Wal aslu adamu alwujubi, na asili ni kutokuwa lazima, hata yaquma dalilun sahihun ala wujubi taharati limasi mushaf, mpaka itakapothibiti dalili iliyokuwa sahihi ya kuonesha ulazima wa mtu kuwa tahara wakati wa kushika mushafu. Sawa, na dalili tumeona zote, wal adillati allati ihtujja biha min man'i la yasihu minha shay'in. Dalili zote nadhani tumezipitia, umeziona kwamba hazijawa sahihi. Na kwenye aya tukaona kwamba vile masahaba wamefasiri kwamba almutahharuna maksudio ni malaika, hata matabiina pia wakafasiri kuwa ni malaika, maa alkhilafu sana jinsi khilafu zilivyo. Sawa. Alafu na kitu kingine, hata tukikubali kwamba ile hata tunakubali kwamba ile barua kweli imeandikwa kwenda kwa yule Amr ibn Hazmi, lakini haijamaanisha kwamba ndio yenye yamo mle ndani hiyo anakubaliwa yote. Sawa. Umma kukubali kitu haijamaanisha kwamba ndio anakubali chenye kimo ndani. Mathalan, umma umekubaliana kwenye kitabu kwamba kitabu asahu baada ya Qur'ani ni sahihi al-Bukhari, lakini ndani ya sahihi al-Bukhari zipo hadithi zilizodhoofishwa. Kumbe inawezekana kitabu kikakubaliwa, lakini pakawa pamo baadhi ya vitu ambavyo viko na matatizo. Sawa. Haya, ingine dalili, hadithi amepokea Muslim, sawa. Ibn Abbas akisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qadha hajatahu min al-khala, kakidhi haja zake kutoka chooni. Sawa. Faqaruba ilayhi ta'am, fa akasogezewa chakula, fa akala, Mtume akala, walam yamassa ma, wala Mtume hakutawadha. Pakaja ziada inasema anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qila lahu, Mtume aliambiwa innaka lam tawadda, haukutawadha. Umekuwa chooni haukutawadha, umekula bila kutawadha. Hapa kwa kusudia labda kunawa mikono. Qala, Mtume amesema nini? Na hapa ndo mahalu shahidi, ma aradtu salatan fa atawadda, sijakusudia sala ili nitawadha. Tunapaelewa hapo? Bimaana tunaonyesha kwamba vile udhu ni lazima kwa sala, ama vingine ni istihbab. Sawa. Haya, ikaja pia ziada nyingine ya Ibn Abbas, katika riwaya ya Ibn Abbas ndani yake pamoemo innama umirtum bilwudu'i lis-salah, mmeamrishwa kutawadha kwa ajili ya sala. Hii ni dalili ya wale wenye wamesema kwamba vile si lazima, na hii iko wazi jiddan, iko wazi sana hii. Sawa. Falmuhim, kadhalika Imam Nawawi anasema ajma'a almuslimuna ala jawazi qira'ati alquran lilmuhdith, Waislamu wamekubaliana kwamba mtu mwenye hadathi inajuzu kwake yeye kusoma Qur'ani. Wal afdal an yatatahhara laha, na ni bora zaidi kufanya nini? Kujitaharisha kwa ajili ya kuisoma Qur'ani. Hivi suala linakuja, kusoma Qur'ani na kuishika Qur'ani, kipi kikubwa? Kuisoma. Kwa sababu gani? Tunamwabudu Allah kwa kusoma Qur'ani, lakini hatumwabudu Allah kwa kuishika Qur'ani. Ikiwa mwenye hadathi, Imamu Nawawi anasema umma umekubaliana kwamba inajuzu mwenye hadathi kuisoma Qur'ani, sawa. Na kuisoma mtu ni ibada, kusoma Qur'ani ni ibada, lakini kushika Qur'ani sio ibada. Kwa hiyo min babil aula kushika Qur'ani hamna tatizo. Hapo tukija katika masala ya qiyas, sawa. Falmuhimu, kwa hiyo ni masala ambayo tunaona kama vile yana mvutano kati ya wanazuoni huku na kule, sawa. Masala hayo ni marefu, wala hata tuyazungumze tu kwa kipana, hata kurudilia kwenye kitabu Sahihu Fiqh Sunna mjalada wa kwanza kurasa 124 utapata pia faida za hayo masala. Falmuhimu, kwa hiyo ni masala yana khilafu huku na huku, lakini nafsi yetu sisi pia inamili kwa wale wanaosema kwamba sio lazima mtu Mwenye janaba au mwenye hadathi kubwa au ndogo kufanya nini? Kutaharika, kusema ishike Qur'ani, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Tunaenda kwenye hadithi ya kufuata, hadithi ya kusema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyani, rawahu Muslim wa alaqahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa akimtaja Allah kunako hali zake zote. Hadithi alipokea Muslim na Imamu al-Bukhari akaipokea ikiwa ni ta'liq, ikiwa muallaq. Wal muallaq ma hudhifa min awwal isnadihi, muallaq ni ile ambayo ilivutwa mwanzo wa sanadi yake. Hii hadithi pia pana masala ambayo yanatokea ndani yake. Masala kuhusu mtu kusoma Qur'ani hana udhu. Pia ni masala ambayo yako na mvutano kati ya wanazuoni. Kuna wale ambao wamesema kwamba haijuzu mtu mwenye hana udhu kuisoma Qur'ani. Wengine wakasema inajuzu, bali ukichunguza dalili walizostadili nazo wale wenye wamesema kwamba haijuzu, ukichunguza dalili zao utakutana si sahihi.
Zile zile.
Taban hoja zitarudilia rudilia pale pale. Pako na nyingine hadithi nadhani tutakuja kuisoma huko mbele huko, ya kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kitu kilikuwa kinamzuia kusoma Qur'ani kama janaba, hadithi ya Ali, ila nayo pia ni dhaifu, sawa, na yenyewe pia ni dhaifu, haijathibiti. Kwa hiyo kwenye haya masala ni kwamba utakutana kauli yenye nguvu ni kuwa inajuzu mtu kusoma Qur'ani, ila ukitawadha ni afdal, ni bora zaidi, ni sunna mtu kufanya hivyo, lakini kusema eti ni lazima kwamba akisoma anapata dhambi, hatuko pamoja na hao waliosema hivyo, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Kwa hiyo ndio masala yetu ambayo tumeona leo, na Allah tuwafikishe. Leo tunaishia hapo. Allah akipenda tutakuja kuingia katika masala ya hadithi ya 73, hadithi ya Muawiya. Tunaomba Allah atupatie elimu njema, Allah atupatie elimu yenye manufaa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.